Bana mtazamaji wa Mtani TV, karibu tena kwenye chaneli yako ya Mtani TV, lakini hakikisha kwanza umesubscribe chaneli hii. Bana, leo nipo na Dosa, shabiki nguli wa Yanga. Juzi alikana akasema yeye sio shabiki wa Simba, lakini kuna jamaa yake mmoja kutoka Tanga Muheza akanambia Dosa huyu aliwahi kujiita yeye ni Musa Hassan Mgosi. Enzi hizo Musa Hassan Mgosi akiwa anawika na wakiwa wanacheza mtaani kwao pale Tanga. Dosa, kuna ukweli?
Kwanza nikushukuru sana ndugu yangu wa Mtani TV, kazi kubwa unafanya. Kipekee nikupongeze pia, nikupongeze kwa namna moja ama nyingine. Najua maneno yako mengi sana, kila mtu anasema lile, kila mtu anasema lake, lakini wewe kwa kuwa ni rafiki yangu unapaswa kuamini.
Ndio.
Mimi sijawahi kuwa Simba na wala sijawahi kuwa na ndoto za kuwa Simba, sijafikiria kuhamia Simba. Kelele zipo nyingi nazisikia, huyu anasema lile, huyu anasema lile, lakini mimi nakuhakikishia na Mungu shahidi, sitohama timu ambayo mimi naipenda hata siku moja. Sito isaliti timu ambayo ipo kwenye moyo wangu ikiwa na maanisha Yanga. Brother, kila mtu ana namna ya kuitetea klabu, kila mtu ana namna ya kuipambania klabu, ila Dosa na namna yake. Wewe kuanzia leo na wengine waelewe kwamba mimi sijawahi kuwa Simba. Swala la Musa Hassan Mgosi, kiukweli, wakati Musa Hassan Mgosi yupo kwenye kiwango bora, mimi naamini kila mtu alitamani kuitwa Musa Hassan Mgosi kipindi kile ambao alikuwa anacheza mpira wa miguu. Ni kweli kuna watu walikuwa wananifananisha kama hivyo, lakini ilikwenda mwisho wa siku lile jina likakoma baada ya kuwa Musa Hassan Mgosi amefanyaje? Amestaafu mpira. Sijui yuko wapi, lakini mmoja wa wachezaji ambao aliwapa mafanikio sana Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo sio hoja ambayo inaweza ikawadhibitishia umma kwamba mimi ni shabiki wa Simba, kwamba mimi ni mwanachama wa Simba. Mimi ninachoamini, mimi ni Yanga, mimi ninachoamini, mimi ni shabiki na mimi ni mwanachama wa klabu ya Young Africans.
Wapo ambao wanasema wewe unatumika kama kibaraka tu wa kwenda kuizungumzia Yanga, lakini mapenzi yako upande wa pili.
Kwa hiyo dunia kila mtu anawaza jambo lake. Na hakuna jambo baya, hakuna jambo zuri kwenye maisha kama mtu akiwa anakufikiria wewe vibaya. Wao wanaona kama mimi natumika. Na mimi nakwambia Mtani TV, kama ingelikuwa mimi natumika na Simba ningekuwa bilionea. Kama ingekuwa kweli Simba wananitumia mimi, mimi ningekuwa milionea hivi sasa. Kwa sababu ukitaja timu ambazo zina mafanikio katika nchi ya Tanzania, East Africa, Mashariki na Kati, huwezi ukaiacha kutaja Simba Sports Club. Ukitaja timu yenye tajiri pia huwezi kuiacha kuitaja Simba Sports Club. Simba umeelewa? Kwa hiyo kama wao wanachosema kwamba mimi natumika, wasitaki kuwaaminisha wana Simba wakaanza kuporomosha mawe. Sababu mimi najua watu wa Simba wana sifa, wakiamua kuzitoa wanazitoa. Lakini sijawahi kutumika na sina mpango wa kutumika kuhusiana na mpira wa miguu.
Bana Dosa, jana tumeona taarifa kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF wakisema kwamba tuzo za msimu uliomalizika zitaenda kutolewa mwanzoni mwa mwezi wa 12 baada ya muda mrefu watu kulia na kusema kwamba tuzo ni kama watu wamezipotezea, lakini wao wametoka mbele na kusema kwamba zipo na zitatolewa. Ulikuwa unapiga sana chapuo kuhusiana na Jean Charles Ahoua kutokana na performance ambayo alikuwa nayo, lakini watu walio wengi ni kama walikuwa wanakupinga kutokana na magoli ambayo alikuwa anayafunga. Kwako hili limekaaje?
Wewe unatarajia nitabadilisha msimamo? Hapana. Juzi tumeshuhudia tuzo la Ballon d'Or. Watu wengi waliamini Yamal anaenda kuchukua ile tuzo. Wengi sana waliamini. Lakini waandishi wa habari wa Ufaransa wametenda haki. Kwa sababu kwa mchango mkubwa aliotoa Dembele Ousmane, Ilikuwa ni mbingu na ardhi kukosa ile tuzo. Ukija huku kwetu, sijui watu watatafsiri vipi hizi tuzo, lakini kwangu mimi nitaendelea kuzungumza kwamba Jean Charles Ahoua anastahili kuwa MVP wa ligi yetu, ingawa hapa watu watakuja watasema hapa ndo anapotumika Dosa. Gaza, Jean Charles Ahoua amemaliza ni top scorer wa ligi,
Ndio.
tuzo yake ya kwanza hiyo. Amepewa hajapewa bado?
Bado tuzo hazijatoka.
Hata tuzo mfungaji bora pia na shilingi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, kwa namna alivyowasaidia Simba Jean Charles Ahoua, kwangu mimi namuona ni mchezaji anastahili kupokea ile tuzo. Hapa kila mtu atasimama kwenye upande wake. Kuna wengine wataamini kwamba mchezaji mwingine anastahili, kuna wengine wataamini mchezaji wa timu fulani anastahili, lakini kwangu mimi ukiniamsha usingizini, nani anastahili kuchukua tuzo ya MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara? Mimi kwangu nitakwambia Jean Charles Ahoua. Magoli ya kutosha, lakini mchango mkubwa wa kutosha. Kama hiyo haitoshi, mimi nimesoma andiko la shirikisho, wamesema tuzo watazigawa kwenye makundi manne, watalipeleka mpaka kwenye kombe la shirikisho, si ndio? Wewe kataa kwamba Jean Charles Ahoua hajawachangia Simba kufika fainali ya shirikisho.
Shirikisho lipi kwanza? Kuna FA ya ndani hapa lakini.
Mimi nazungumzia shirikisho. Kwani Simba imecheza fainali ya shirikisho hivi? Simba imecheza mashindano ya CAF fainali.
Ndio.
Ila alihitaji kwamba mtu awe ni shabiki wa timu fulani, mfano awe ni shabiki wa Coast, anaweza akalipindisha hili. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Simba msimu uliopita amecheza fainali ya kombe la Afrika na mtu anawapeleka fainali ni Jean Charles Ahoua, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi bado nitaendelea kuamini Jean Charles Ahoua ana deserve na ata deserve kuwa MVP wa ligi ya Tanzania bara. Labda tuje tu kuna kahoja kadogo kinaweza kikatumiwa. Mchango gani anawasaidia Simba? Mbona timu yake haijachukua kombe? Si unaelewa? Watu wanaweza wakajiweka kwenye kichaka hicho. Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini wajiulize watu hao wale ambao wanampiga chipuo Yamal achukue tuzo Ballon d'Or, timu yake imechukua ubingwa wa kombe la Ulaya.
Lakini Dosa, unajaribu kulinganisha na Ulaya, lakini mwaka jana ilikuwa ni tofauti. Tuliona Rodri wa Manchester City ambaye hakuwa amehusika kwenye magoli mengi wala asisti akitwaa hiyo tuzo. Yawezekana tukamwona Feisal Salum Fei Toto Faila Sufi Mkojani kutoka Zanzibar akichukua hiyo tuzo.
Umetaja vizuri mtani, umetaja vizuri kabisa. Umemzungumzia Rodrigo, timu yake haijachukua kombe lolote, lakini watu wameshangaa kwa nini amechukua Ballon d'Or, si ndio? Kina Vini, kina nani wakatupa kwenye ile kinyang'anyiro. Sasa hapo ndio utanijibu na ama ndio utakubaliana na mimi kwamba Jean Charles Ahoua anastahili kuchukua ile tuzo, kwa sababu licha ya mchango wake binafsi wa kuwa mfungaji bora, lakini ni namna gani timu ameitoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kuitoa nyuma kuipeleka wapi? Mbele. Ndio maana mimi nitaendelea kushikilia msimamo wangu, labda tu waandaaji wa tuzo waje wanisute, lakini kama na wao wakiamua kutenda haki kama waandishi wa kule wenzetu Ufaransa walivyotenda haki, hakuna mtu ambaye atamshinda Jean Charles Ahoua kwenye tuzo ya MVP wa ligi kuu msimu uliomalizika.